Wanawake wakati wote wanahisi mwanaume ni msaliti. Anahisi kama nakaa na msaliti hivi. Ukimwambia unaniamini? Hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio akipiga simu isipopokelewa, tafasiri inayokuja amenisaliti. Sasa kisirani kinainuka, ndio baba narudi, mmeshindaje? Hivyo hivyo. Mnaendeleaje? Unaweza kama mama kamebadilika sura, simu kalikutafuta hukupokea. Tafasiri nyingine akawa alikuwa wapi? Alikuwa na nani? Akifanya nini? Watu wameachana, ndoa zimevunjika. Na niliwahi kuambia kuna wakati message zinakosea, kama vitu wanakosea kupiga. Mtu anatuma tu message, dear, umeshindaje? Alafu mama anaiona, dear? Nani anamuita dear? My dear. Unaangalia haijaseviwa. Mama, huyu mtu amekosea. Akosea, amekosea ngapi? Kwa nini ako? Amuna, kuna kitu, kuna kitu. Mungu ameamua kuweke wazi. Unakuta kama mama kanaingia chumbani kanapanga nguo, unaenda wapi? Ubaki na maidia wako. Anapanga na kumbe message, alafu baadaye ameondoka, yule aliyeharibu ndoa ndo anapiga simu, oh samani, nilikosea hiyo namba, nilikosea. Ulikosea, mke kaenda sasa, kaenda.